Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kilionekana wazi kimemkuta MWIJAKU siku ya jana. Watu wengi sana walikuwa wana wasiwasi kwamba MWIJAKU nini kimemkuta kupelekea hali yake ya afya kuwa dhaifu. Yani hali ya afya ilikuwa ni dhaifu, MWIJAKU alionekana akiwa amelazwa. Watu wengi sana wakawa na wasiwasi kwamba ni nini hasa ambacho kinamsumbua MWIJAKU kupelekea hali yake kuwa hivyo. So tumefuatilia kwa karibu na kama jana the way ambavyo baadhi ya page huko mitandaoni zilivyoposti kuhusiana na hali ya MWIJAKU baada ya kuonekana anaumwa. Ni kwamba tumekuja kugundua kwamba ni vitu tu vya kawaida na sasa hivi anaendelea vizuri. So kupitia page ya mkewe kabisa, official page ya mkewe ambaye anafahamika kwa jina la Alice. Alice bwana ambaye ni mke wa MWIJAKU aliandika kwamba aliposti video kadhaa, aliposti picha pamoja na video ya MWIJAKU akiwa yuko hospitalini akiwa anafanyiwa matibabu. Umeona? Na moja kwa moja akaweka ujumbe kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta MWIJAKU. Ameandika tu get well soon, alafu akamaliza pale alhamdulillah, alafu kisha akamtagi MWIJAKU mwenyewe. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, na watu wengi sana walikuwa na wasiwasi kuhusiana na afya ya MWIJAKU. Lakini at the end of the day ni kwamba habari mpya ambayo tumekutana nayo ni kwamba MWIJAKU anaendelea vizuri, amepona na asubuhi ya leo ameingia kwenye kipindi kama kawaida, na kitu cha kwanza kabisa alichokiposti ni promotion ya wimbo wa Harmonize ambayo unafahamika kwa jina la Disconnect. Umeona? Kwa hiyo MWIJAKU bwana, kitu cha kwanza kabisa leo baada tu ya kupona, yeah. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Sasa kupitia ukurasa wa baada ya mke wa MWIJAKU kuposti, MWIJAKU pia mwenyewe aliposti akaandika kwamba chuma, ameandika hivi: chuma kimeingia gereji bila kupenda, dua zenu ndugu zangu, hata sijui kanda ya ziwa nilikula kitu gani walahi. Hoi bin Taabani, asante Alice ambaye ni mkewe by the way, amemshukuru hapa, afu akasema kwa kunijali asante. Madaktari amewataja hapa na kutagi baadhi ya page. Sasa baada ya kuandika hivyo kuna watu hapa wamekuja kucomment. Mmoja kati ya watu hawa bwana ni Doto Magari ambaye ni mtu ambaye amekuwa akimtupiaga MWIJAKU maneno mara nyingi sana. Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimtupiaga vijembe MWIJAKU ni Doto Magari. Kuna kama kabifu fulani hivi kanaendelea kati ya MWIJAKU, Doto Magari na Baba Levo. So mwingine alikuja kucomment hapa ni Ricardo Momo kuhusiana na issue ya MWIJAKU kulazwa. Maana alionekana amelazwa alafu akawa ametundikiwa drip la maji ili. Kwa hiyo inawezekana labda alikuwa anaharisha au vipi, so maji yameisha mwilini, kwa hiyo amemtundikia drip la maji. Kwa hiyo alikuwa yuko hospitali by the way. So MWIJAKU bwana, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao, na moja kati ya watu ambao wameweka comment hapa ni pamoja na Ricardo Momo. Ricardo Momo ameandika kwamba kwenye posti hii pekee ndio jina la Mwambino limekosekana. Umeona bwana, kwa hiyo huyo Ricardo anadai kwamba ni jeuri ya MWIJAKU kumuita Diamond Mwambino Mwambino kipindi anaumwa hapo, ameshindwa kabisa kukumbuka kwamba anatakiwa amdondoshee dongo Diamond, kwa sababu kwa kawaida maana yake hapa ni kwamba ameshazoea kawaida, lazima MWIJAKU akiposti atamsema vibaya Mwambino, lakini this time around anaumwa, hizo jeuri zote zimekwisha. Ndio hicho kitu hapa alichokuja kucomment Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz. Ukiachana na Ricardo, mwingine ni Stan Bakora hapa amekuja ameandika kwamba pole sana kwa UTI mkuu, umelazwa wapi? Ameuliza hivyo. Alafu kuna Rushaina ameandika kwamba mgonjwa una posti bila shaka umepona, haya tuma location tulete matunda. Yeah, so ukiachana na hao wote sasa Doto Magari naye pia amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba umeona madhara yake vile viatu ulivyolamba, nilikwambia kama mkinga hachezewi ukome ngedelewe. Ameandika hivyo Doto Magari. Doto hapa anamaanisha kwamba MWIJAKU ni mlamba viatu, akiwa anamaanisha kwamba ni mtu ambaye anajipendekeza kwa watu, yani analamba paka viatu vyao. Sasa hiyo tabia ya kulamba viatu ndio iliyompelekea MWIJAKU kuumwa na kulazwa. Hicho ndio kitu ambacho hapa alikuwa anamaanisha Doto Magari. Umeona bwana, lakini at the end of the day ni kwamba watu wengi sana hapa wamekuja kumtakia ugua pole MWIJAKU, lakini kitu kingine ambacho tumekiona bwana ni kwamba MWIJAKU bwana mapema kabisa leo ameweka posti baada ya kupata nafuu, ameposti picha ya Ommy Dimpoz, alafu akaandika pale kwamba oh God, asante God, asante, mtu wa maana kabisa. Nimepokea wito kutoka kwa Ommy Dimpoz, afisa ubunifu. Niende ofisini kwake leo mchana. Najua kwamba nitapokea pole nzito ya maokoto. Ommy Dimpoz kanzu kutoka, ametaja pale kanzu pia. Ametagi Ommy amevaa kanzu kutoka wapi. So issue ambayo imehappen bwana ni kwamba tunafahamu kwamba Ommy Dimpoz na Mwijaku wako karibu kutokana na kwamba wanashirikiana katika baadhi ya business. Kwa hiyo Ommy baada ya kusikia kwamba Mwijaku anaumwa bwana, amemwambia kwamba aende leo ofisini kwake mchana, which means kwamba Mwijaku mwenyewe ameelewa kabisa kwamba pale anaenda kupewa ugua pole, mambo ya fedha kidogo. Lakini ukiachana na hilo, pia kitu kingine ambacho tumekiona ni kwamba Mwijaku baada ya kuugua bwana, huko mitandaoni posti nyingi sana zilikuja ambazo kuna page nyingi sana zimeripoti zikiwa zimeposti kuhusiana na issue ya Mwijaku kuumwa, lakini in a very negative way. Wengine wamecheka, wengine wameshangaa. Umeona? Kama unavyofahamu kwamba yeye mwenyewe pia Mwijaku ni mtu wa comedy kidogo, mtu wa vituko vituko, kwa hiyo watu pia wamechukulia kama vituko. So kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba habari, okay, huyu alikuja kutangaza kuhusiana na issue ya Mwijaku kuugua, lakini kuna page hapa amesema kwamba Mwijaku kimemkuta nini, amelazwa hospitali. Alafu akaandika hapa kwamba mpaka sasa hivi watu wameshindwa kuelewa mtangazaji wa redio ya Clouds Mwijaku amelazwa hospitali huku chanzo cha kulazwa kwake bado hakijajulikana wazi. Yeah, of course pia vile vile kuna video zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Mwijaku akiwa yuko na mkewe huko hospitali. Yeah, so Mwijaku alikuwa amelala, hata sauti yenyewe ilikuwa inatoka kwa mbali sana, alikuwa yuko na mkewe. Hali yake naona kidogo ilikuwa sio nzuri. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nadhani hapo nasikia Mwijaku yuko hospitalini, lakini bado kuna kanyimbo kwa mbali huko kanasikika nyimbo ya Harmonize ile ya Disconnect ambayo amefanya na Marioo. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba Mwijaku bwana alikuwa yuko na mkewe na alikuwa yuko hoi kweli kweli. Moja kati ya vitu ambavyo tunavishuhudia ni kwamba anaonekana kabisa kweli alikuwa ameishiwa nguvu kabisa. Umeona bwana? Yeah, so hiyo ni hali ya pale hospitalini, kulikuwa kuna mashine hizo na nini kipindi hicho Mwijaku alikuwa amelazwa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Sababu ya ugonjwa ambao umepelekea Mwijaku kulazwa bado hajawekwa wazi, lakini ukiwa kama mdau unaweza ukaspeculate, unahisi kwamba ni nini hasa kilichokuwa kinamsumbua Mwijaku mpaka kulazwa siku ya jana, lakini leo anaendelea vizuri. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.